Paul Kihara ameenda kortini kuzuia kufungwa kwa mkurugenzi mkuu wa ujasusi George Kinoti kwa miezi 4 kulingana na uamuzi wa mahakama. Jaji Anthony Mrima alimpa Kinoti kifungo cha miezi 4 baada ya kile mahakama ilitaja kama kukosa kufuatia amri ya koti iliyomwamrisha Kinoti kumrejesha mwanabiashara Jimmy Wanjigi bunduki zake. Ni taarifa ambayo tulipata baada ya kwamba Paul Kihara, mwanasheria mkuu huyu, hakuweza kufaulu katika azma hiyo ya kutaka kesi hii isimamishwe. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa Lamek Aungo.
Kufuatia uamuzi wa mahakama uliomfunga mkurugenzi mkuu wa ujasusi kifungo cha miezi 4, mwanasheria mkuu John Kihara ameenda kortini kusitisha kifungo hicho. Kinoti alifungwa wiki iliyopita na kupewa siku 7 kujisalimisha katika gereza la Kamiti. Hii ni baada ya kile mahakama ilisema Kinoti alipuuza amri ya koti ya kumrejeshea mfanyabiashara Jimmy Wanjigi bunduki zake. Katika stakabadhi alizowasilisha, mwanasheria mkuu anasema kwamba Kinoti hana mamlaka ya kumrejeshea bunduki hizo, bali bodi ya silaha ndiyo inafaa kushughulikia swala hilo. Hata hivyo, swala hili limeibua hisia mseto kutoka kwa wanasiasa, hususan kwa kutoka eneo la Meru, huku wakisema kwamba mwanao ameandamwa. Lamek Aungo, Look Up TV, Nairobi.